Na rais wa chama cha wanasheria wa Kenya LSK Faith Odhiambo amejiuzulu kutoka kwenye wadhifa wake kama naibu mwenyekiti wa jopo la wataalam kuhusu fidia kwa waathiriwa wa maandamano. Mtazamaji, kupitia taarifa, Odhiambo amesema kuwa uamuzi wake umetokana na haja yake ya kulinda uadilifu wa taasisi hiyo na kuhakikisha kwamba chama cha wanasheria kinasalia kuwa mbele katika masuala ya uongozi na uwajibikaji. Uamuzi huo unajiri huku Mahakama Kuu ya Kerugoya ikitoa amri inayositisha utekelezaji wa jopo hilo la kufidia waathiriwa wa maandamano na migomo ya umma hadi Oktoba 21.
My name is Nelson Havi. I appear for the petitioner Kevin Munyiri.
Yes, the order signed on the 8th of September.
Yes.
On the system, please.
So now that we have dispensed with the application, it's only proper that we extend it until the hearing of the petition.
Yeah. Yes. I am able to consider this matter at every time when the matter comes. So I have said that the interim order is extended until then. Then is the 21st of October at 10 a.m. Yeah?
We're most obliged, Lord.
The same order will go in number 11.
Most obliged.
So, submissions within 3 days, as you have agreed. And Mrs. Omutima is counsel for number 19, is that right?
Third respondent, my lord. Third respondent in number 11.
Okay.
And I think the interested party in number 10.